Wengi wetu tunafahamu ni jinsi gani msanii aliwahi kuwakilisha muziki wake kwa kuitangaza vyema utamaduni wa Kimasai Mr. Ebo, na sasa msanii anayechukua nafasi hiyo ni msanii Nyembo Ayubu ambaye yeye ameibuka kwa kutoa video yake mpya labda jina la Masai wa Kigoma. Akiongea na E-Newz, Nyembo ambaye anafanya muziki wa miondoko ya Bongo Flava amesema kuwa yeye binafsi hachagui aina ya muziki na hufanya kila aina ya miondoko yeyote ile. Nyembo anayetokea Kigoma Ujiji ambapo ndipo ilipo familia yake amesema kuwa hii ni solo project yake ya kwanza kabisa kwa mwaka huu iliyofanyiwa kazi na producer Flaga, na wimbo huu unaeleza ni jinsi gani Masai amechoka kila kukicha kwa mlinzi, hivyo kumfuata tajiri wake akidai anataka mkwanja ili aende kujistarehesha kwa kula bata kwenda mbele. Nyembo ametoa ofa kwa yeyote anayemhitaji kufanya naye show ni kwamba wamlipe tu mahitaji yake akiwemo nauli, chakula, malazi na mengineo, kwani nia na dhumuni lake ni kufanya muziki kikazi zaidi kwa kupiga show 100 nchi nzima. Dahe, pata kionjo cha kichupa hicho Masai wa Kigoma kutoka kwake Nyembo. He, chezea Masai yero.
The way that he do me, I swear now I'm here to stay, yeah. Something
Dashosti Victoria Kimani nchini Kenya hatimaye ameachia kile kichupa ambacho kimekuwa kisubiriwa na mashabiki wake alichobatiza jina la Oh Yeah, akimshirikisha msanii wa nchini Nigeria anajulikana kwa jina la MI. E-Newz kama kawa na kuonyesha kionjo kifupi cha kichupa hicho chenye miondoko ya Up Tempo Groove kilichofanywa kazi na producer anayejulikana kwa jina la Chopsticks. Oh Yeah from Victoria. Oh, Shosti, you look great, sexy lady.
mimi na wewe.
Baby, girl, me love you, me want you believe me, so please never leave me. Baby, come and let me really make you one I see.
Kesi ya mauaji inamkabili nyota wa muziki Vybz Kartel kutoka nchini Jamaica imepigwa kalenda mpaka Juni tarehe 10 baada ya shahidi wa muhimu sana katika kesi hii kushindwa kufika mahakamani. Msanii huyu ambaye mpaka sasa bado amewekwa kizuizini licha ya kuwa na dhamana ya dola milioni 3 kutokana na tukio la mwaka 2011 la mauaji aliyekuwa mfanyabiashara maarufu Barrington Bossy Brown na pia mauaji mengine ya Clive Williams maarufu kama Lizard. Kartel katika kesi hii anakabiliwa na mashtaka pamoja na watuhumiwa wengine kama vile Calvin Hay, entertainer Sean Storm Campbell, Andre St. John, Kaira Jones na Shane Williams. Da, pole sana mwana.
Me baby, it ain't no lie. Me figure your love till the day I die. Me figure your love till the day I die.
Tanzania ni yako, penda watu wako, kuwa mfano bora kwenye jamii yako. You be a hero, you can be the best, you can be a leader. Jikubali. Ben Pol hapa, usikose kuangalia E-Newz ya East Africa Television. Burudani ni sehemu ya maisha. Hala 5, chezea Nyalifa wewe. Hala.
Yeah, kama kawaida basi unaangalia EastAfricaTV, it's me Dominic Nyalifa, chezea Nyarifa ni noma, nitakuzima zi. Okay, kuna brother hapa na big fan kabisa anasema, yo mambo vipi kaka Dominic hapa mjengoni, it's me Derili Lamase Swaga all the way to toka huko Mburahati Uswazi take away my whole five goes out to Zedon from Buziga in Kampala, Bakari Kimwanga na Faridi Brown wasalimia Mburahati mshikaji wangu big up. Brother mwingine ni Side Saidi Mnyamwezi hapa from Domi News, ndio mpango mzima ra, au sio? Kuna brother mwingine ni Gervas Hamaru pande za Tengeru Arusha, chezea E-Newz wewe na hapa hi Damian Dennis Amadeus Ludovic Nyalifa, wewe ni mkari. Yeah, kama kawaida. Funika. Kuna madogo hapo kwa pamoja na Show Love wanasema ni hi EATV, ni mtoto Robert Baraka Abdul Suzy na Juma kutoka Moshi Majengo kwa Mtei. Kwa pamoja tunatuma salamu kwa dada Belinda, kaka Joram na dada Neema wakiwa Moshi. Tunasema tumetokelezea hala Nyalifa, na mimi nasema hala huko Moshi. Abu jambo. Okay, kuna washikaji wengine hapo wanasema vipi Dominic Nyalifa, sisi ni wana wa Black Boys pande za Mburahati. Hapa kuna Salumu wa kuchola, Nicholas Kenge Boy pamoja na Muba Black. Nyalifa usipime. Hala 5. Thank you guys. Wasalimie sana huko. Okay, video hala 5 yetu kwa siku ya leo. It's me Dominic, man. Run away when you see me. Watch out. Rrrr.
Jua mapenzi ya sasa si kucheza kibao kata. Jua mapenzi ya hatari yalimtesa na kaka yakamtesa na bibi. Kwa jina naitwa Robinson Gregory kutoka Kibaha cha ndege. Napenda kuwasalimia marafiki zangu Shuli Rashidi na Anastasia Kalinga popote walipo. Do you remember me? East Africa E-Newz ndo habari ya mjini. Mchezaji Dominic Nyalipo talala nje. Chao.